Hii ni Tupo Media na mimi ni Zahra George na mwenzangu ni Edward John. Wanajeshi wanne wa Rwanda wameuawa na wengine 14 wamejeruhiwa katika operation ya kijeshi dhidi ya wanamgambo wenye itikadi kali nchini Msumbiji katika jimbo la Cabo Delgado. Hii imetokea zikiwa zimepita siku chache tangu Rais wa Rwanda Paul Kagame alipokuwa amekwenda Msumbiji kukutana na Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, ambapo kwa pamoja waliwapongeza wanajeshi wa nchi zao kwa kupambana na kikundi hicho. Hii ni mara ya kwanza kwa Rwanda kutangaza majeruhi katika kikosi chake cha wanajeshi 1000 tangu waanze operation nchini Msumbiji. Jumamosi iliyopita, Rais wa Msumbiji na Rais wa Rwanda walikuwa wakiwapongeza wanajeshi ambao wamejitoa kupambana na wanamgambo hao. Namna hii ni video ikimwonyesha Rais Paul Kagame akiwapongeza wanajeshi wake na wanajeshi wa Msumbiji.
Kwa kutualika tuje tutembelee nchi na kuja kuwashukuru nyinyi na kazi mlizofanya na ndugu zenu, dada zenu wa nchi hii Mozambique.
Por dar essa oportunidade de vir vos saudar pela tarefa que vocês fazem com vossos irmãos desse país, Moçambique.
Kazi mliofanya na ndugu zenu wanajeshi
O trabalho que vocês fazem com os vossos colegas das Forças de Defesa e Segurança,
na wa kina polisi wenzenu
das Forças Armadas e a Polícia
wa Rwanda, wa Mozambique, mkifanya kazi pamoja,
de Ruanda e Moçambique, fazem um trabalho conjunto.
tunawashukuru kwamba mmeweza kukomboa hii eneo ya Cabo Delgado ambaye ilikuwa imetekwa
Agradecemos bastante por ter conseguido libertar as zonas onde estavam ocupadas nessa zona de Cabo Delgado.
na wale magaidi.
As zonas que estavam nas mãos daqueles terroristas.
Kazi mliofanya tunawashukuru, ni kazi kubwa sana, na nataka niwapatie shukrani kutoka nyumbani, na kuna shukrani ambazo zimetokea kwa nchi hii, rais mwenyewe, Rais Nyusi akiwa anieleza kwamba wananchi wanashukuru sana kuona kwamba wamerudi kwao nyumbani na wameanza kufanya kazi zao.
Os agradecimentos que nós estamos a trazer pela vossa dedicação e o trabalho que vocês fazem é um trabalho muito delicado e muito grande. E também estamos a trazer agradecimentos do nosso país, da população de Ruanda, assim como agradecimentos do comandante em chefe daqui da República de Moçambique, que agradeço a vocês todos pelo vosso empenho na tarefa que foram incumbidas.
Sasa kazi inaanza tena.
Agora a missão continua.
Kuna kazi tumefanya kutoka mwanzoni wa kukomboa hii eneo, na kazi itakayofuata ni kulinda hii eneo na kuhakikisha kwamba inajengwa upya tena.
Agora a outra missão, começa a outra tarefa agora. Primeiro já conseguimos libertar aqueles sítios. Agora a tarefa que segue é de nós mantermos todos aqueles sítios que foram libertados no sentido de que sejam reconstruídos.
Kazi yetu wale ambao tumekuja hapa kutoka Rwanda, tumekuja kufanya kazi na ndugu zetu watu wa Msumbiji.
Nós, a nossa tarefa, nós saímos de Ruanda para cá em Moçambique, para vir nos juntar com os nossos colegas de Moçambique, para em conjunto fazer a mesma tarefa.
Kuna wengine hiyo rais mwenyewe anaweza akasema kuliko mimi, lakini kuna nchi zingine zimehusika zikitaka zisaidie. Sasa sisi ni moja wa zile nchi ambazo kwa kuitwa na Serikali ya Mozambiki wamekuja kusaidia au wengine watakuja baadaye, lakini sisi wakati tumefika tunafanya kazi na wenzetu.
Existem outros países que o próprio comandante-chefe pode dizer bem, mas nós estamos também dentro desses países que fomos solicitados para juntos virmos aqui trabalhar em comum no sentido de